Hii dunia inaendeshwa na wenye nguvu. Hii dunia inaendeshwa na watu wenye power, watu wenye nguvu hapa duniani. Huna nguvu, usitegemee kushinda. Huna nguvu, usitegemee kabisa maishani mwako kwamba utafaulu katika maisha, utafanikiwa katika maisha. Unasema unaongea nini? Sikiliza, kwani wewe haupati hela? Sio unapata hela, lakini hiyo hela ulishawahi kuona inaongezeka? Mbona wagi inaisha tu? Ni kwa sababu huna nguvu. Unapata hela lakini nguvu huna za hiyo hela ili iweze kuongezeka. Unahitaji kuwa na nguvu. Unasema naongea nini? Nguvu unazopaswa kuwa nazo ni nguvu za kiroho, na nguvu za kiroho unazopaswa kuwa nazo ni nguvu za Mungu aliye hai, sio nguvu za Mungu wa dunia hii. Nguvu za Mungu wa dunia hii zinaisha muda wowote. Yaani nguvu za Mungu wa dunia hii aliye nazo Mungu aliye hai, muumba wa mbingu na nchi, anaweza akamnyang'anya, anaweza akamwondolea hizo nguvu. Lakini wewe unayekuwa na nguvu za Mungu aliye hai, yaani nguvu za kiroho za Mungu aliye hai, ukiwa nazo siku zote utakuwa nazo, hayupo wa kuweza kukuondolea. Kwa hiyo unapaswa ujiulize, wewe unapata hela, lakini hela zinaisha. Kwa nini zinaisha? Mbona wengine wanapata hela zinaongezeka? Yaani mtu anapata shilingi 20,000 au anapata shilingi 50,000 anaanza biashara, baada ya muda anakuwa na biashara ya 200,000. Baada ya muda anakuwa na biashara ya 500,000. Mbona wewe unapata hiyo 20,000 inaisha yote? Kwa sababu huna nguvu. Unahitaji kuwa na nguvu duniani hapa. Bila nguvu za kiroho hauwezi chochote. Nakwambia kabisa, yeyote unayemuona hapa duniani amefanikiwa, amefanikiwa na mafanikio makubwa, unapaswa uelewe nyuma yake kuna nguvu. Yeyote unayeona anafanya kitu kinastawi, uelewe nyuma yake kuna nguvu. Yeyote unayeona anapandishwa cheo siku kwa siku, uelewe nyuma yake kuna nguvu. Yeyote unayeona anasoma, ameanza kusoma mpaka anamaliza chuo kikuu na kuajiriwa, ujue nyuma yake kuna nguvu. Hapa duniani lazima uwe na nguvu. Bila kuwa na nguvu za kiroho hauwezi kitu chochote. Utawaona wenzako wanafurahia maisha, halafu wewe utabaki kulia, wewe utabaki kuhuzunika, wewe utabaki kusema mimi Mungu ameniona nini? Mbona mimi sifanikiwi? Mbona mimi sibarikiwi? Unahitajika kuwa na nguvu, lakini nguvu hizi za kiroho wa Mungu wa kweli huwezi ukazipata bila kumpata mwanawe Yesu Kristo. Unahitaji umwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, Yesu atakupa nguvu. Sikiliza, Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake wasitoke mjini mpaka watakapovikwa uwezo utokao juu. Wakati anataka kupaa kwenda mbinguni, Bwana Yesu aliwaambia hivyo wanafunzi wake kwamba wasitoke mjini mpaka watakapovikwa uwezo utokao juu. Lakini Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Akawaambia, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na miisho ya nchi. Maana yake nguvu ambazo walikuwa wanawaambia watazipokea ndizo zitakazowawezesha kwenda Yerusalemu kuhubiri Injili, kwenda Samaria, kwenda miisho ya nchi, Uyahudi, kwenda kuhubiri Injili. Wasingelikuwa na nguvu wasingeweza. Unahitaji kuelewa kwa nini aliwakataza wasitoke mjini mpaka wapate nguvu. Alijua bila nguvu hawezi kitu chochote, na wewe bila nguvu za kiroho huwezi chochote. Huo ndo ukweli. Tafuta kuwa na nguvu. Bila kutafuta kuwa na nguvu, kila siku utaendelea kulalamika. Bila kutafuta kuwa na nguvu, kila siku utaendelea kulia, maisha haya, maisha haya. Maisha ni mazuri tu, ila sema una zile nguvu. Na ukumbuke Mungu naye hutenda kazi ndani yetu kutokana na nguvu zilizo ndani yetu. Bila kuwa na nguvu ndani yetu za kutosha, Mungu hawezi kutenda kazi zaidi ya yale tunayoyaomba. Mungu tunamuomba mambo makubwa na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana tunayoyaomba na zaidi tunayoyaomba, lakini kwa kadiri tu ya nguvu zilizo ndani yetu. Ndivyo wanavyosema yeye. Anasema Mtume Paulo Ashukuriwe sana yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu tuyaombayo na tuyawazayo na zaidi tunayoyaomba, lakini kwa kadiri ya nguvu tendayo kazi ndani yetu. Tamani kuwa na nguvu za Mungu. Amini, utasurvive hapa duniani. Tafuta kuwa na nguvu. Mungu akubariki. Mpokee mwanawe Yesu Kristo leo ili upate kutubu na upate kubatizwa, upate ondoleo la dhambi zako, upate kipawa cha Roho Mtakatifu ndani mwako, na hizo nguvu za Mungu uzipate ndani yako. Mungu akubariki sana. Amen.